Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Ndugu zangu wa Tanzania, tunaona namna gani Mheshimiwa Nabii Mkuu Joel David alivyokuwa baraka kwa ajili ya kufanya mambo ya kiroho na kijamii. Mheshimiwa Joel David amekuwa akisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasapoti wananchi wake, anasapoti watumishi wa Mungu. Ni jambo la kujivunia kuwa na mtumishi wa Mungu anayetambua changamoto za wengine. Ukienda kiroho unapokea, kimwili unapokea, na ni baba mwenye moyo wa ubaba. Kwa hiyo tumeandaa haya, lengo ni moja tu, kumpongeza Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Joel David wa Arusha Kisongo. Lakini watumishi wengi wamefanya mambo mengi sana. Yuko mtumishi wa Mungu Mwamposa. Mwamposa amefanya kazi kubwa, watu wanaponywa, wanafunguliwa, wanaokolewa. Lakini juzi pia nimeona mtu mmoja anaitwa Pascal Cassian akimtusi, akimdhalilisha mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa, akiziaki ibada gani ile, mafuta ya upako yamekwenda yameshuka. Tukiangalia huyu mtumishi wa Mungu Cassian alikuwa ni mgonjwa miaka 3 iliyopita, ambapo kwa macho yangu nilishuhudia moja ya pesa za matibabu yake zimetoka kwa Mwamposa. Mimi nilimshuhudia siku ile aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paulo Makonda alienda kuomba msaada kwa Mwamposa, na mimi siku nilikuwepo kwenye ile ibada, niliona kabisa amepokea kama milioni 10 kama Makonda.
Kasia. Makonda, yes, Makonda, yeah.
Mheshimiwa Makonda hakutoa pesa mfuko hata shilingi 100 ya kwake. Aliwatembelea nani? Wadau. Mdau mmoja wapo aliyetoa pesa nyingi za kusapoti matibabu ya Cassian ilikuwa ni Mwamposa.
Yeah.
Sasa kama Cassian hajaona thamani ya ile huduma ya Mwamposa, kama utumishi wa Mwamposa ni wa kichawi, wa kishirikina, kwa nini pesa zake zimetumika kumtibu?
Sawa sawa. Hiyo point kabisa.
Kama anataka kuwa safi, tuone kama Mwamposa ni mchawi, Freemason, ni mshirikina, tunaomba basi zile pesa arudishe.
Sawa sawa.
Arudishe.
Point kabisa.
Kwenye Biblia tunakumbuka jambo hili moja. Huyu Iskariote Yuda alipokea pesa akamuuza Yesu.
Ndio.
Zile pesa alipozirudisha kwa wale waliompatia, so walizikataa.
Walikataa.
Walikataa.
Ndio, walikataa.
Eh? So walikataa. Yeye pesa hizo matibabu yake hela imetoka kwa Mwamposa. Mimi siku ile hata Mheshimiwa Makonda kipindi niliona naye uso kwa uso. Siku ile na hela amepokea, mimi nimeona kwa macho yangu, na alikaa kwenye gari fulani hivi ya kiserikali. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nataka nimwambie kwamba Mwamposa amefanyika baraka ili kuleta watu kwa Kristo. Watu wameokolewa, watu wamekombolewa, watu wanaponywa, watu mbalimbali wanaokolewa. Anasimama mtu mmoja tu leo, Cassian, Pascal Cassian, na kumshambulia mtumishi wa Mungu Mwamposa.
Mbaya sana.
Eh?
Mbaya sana.
Hebu jamani tuongee tu kweli.
Mbaya sana.
Mbaya sana.
Eh?
Unajua mtumishi wa Mungu, mimi ninachojua iko hivi.
Eh. Ndio.
Hata kama
Ndio sauti.
utaona kuna vitu ambavyo vinakukera wewe kwa mtumishi fulani, hujamuita wewe, ameitwa na Mungu.
Eh. Licha kumuita angemfuata.
Alafu kingine, kuna sababu ya kumchafua mtumishi aliyeitwa na Mungu, yupo kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Watu wanapona, watu wanafunguliwa, Ndio.
Wanaokolewa.
Wewe ni nani unyanyue kinywa? Hujamuita wewe.
Na mimi nachoomba ni kitu hiki kimoja tu.
Eh. Ndio.
Yule anaona kwamba Mwamposa ni mchawi, yeye ana Mungu, aende pale.
Na nguvu za Mungu wake karibu na uchawi.
Sawa sawa.
Simple tu.
Ni kweli kabisa.
Tumepewa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nini na nge.
Madhabahu kwa madhabahu.
Nendeni pale sasa mkakanyage.
Ndio.
Kanyaga pale kwa mwele madhabahu.
Ndio.
Si ni mchawi?
Ndio.
Wewe una Mungu.
Ndio.
Mungu sana nguvu kuliko uchawi.
Ndio.
Pascal aende pale Cassian akanyage pale ili ule uchawi uharibu. Yaani nilimpigia Cassian.
Ndio.
Nikataka kujua alichozungumza hana point yoyote ya msingi. Mafuta. Nikamhoji, nimeongea naye.
Mafuta ni kibibilia, maandiko yapo.
Ni kibibilia.
Maandiko yapo.
Ni ufunuo.
Ndio.
Sasa mtu usimlazimishe.
Mtumishi wa Mungu, licha tu ya ufunuo. Wakati Daudi anataka kuwa mfalme, alimuona Samueli, akapakwa mafuta.
Mafuta.
Tena Mungu ndiye aliyemwelekeza Samueli, nenda kwa nyumba ya mtu fulani, kuna kijana. Yule mzee alijaribu kuwapitisha watu fulani fulani pale. Mungu akamwambia hapa sio huyo, bado kuna mtu. Samueli akamuuliza yule mzee, hakuna mtoto mwingine? Akasema yupo mchunga kondoo. Mwambie aitwe. Alipoitwa tu pale pale. Mungu akamwambia kitu pale.
Sasa na Samueli hakupaka mafuta mara moja.
Mara ndio.
Hata Sauli alimpaka mafuta.
Ndio.
Ilikuwa ni endelevu.
Ndio.
Leo Mwamposa kufanya huduma ya uendelevu ya mafuta kuna dhambi gani?
Hakuna dhambi.
Kwa dhambi gani?
Hakuna dhambi.
Na
Hakuna dhambi.
Ndio.
kingine, mtumishi wa Mungu, hakuna dhambi kwa sababu mtumishi yoyote awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, lazima amepakwa mafuta.
Lazima mafuta apakwe.
Huwezi kuifanya kazi ya Mungu bila kupakwa mafuta. Hayupo hata mmoja.
Na kingine inasema hivi, Biblia inasema kila nira itaondolewa kwa nini?
Kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Ndio.
Na maana nira ni kifungo sugu ambacho kinakuwa ndani ya mtu.
Ndio.
Yeah.
Sasa Biblia inasema vile vifungo sugu ambazo ni nira vitaondolewa kwa nini?
Kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Unaona? Kwa hiyo
Lakini tumeona tena ameenda Iringa pale kuhubiri Injili.
Mwamposa ya.
Mwamposa kakusanya kijiji na watu wote.
Chote. Ndio.
Wameenda pale, wameponywa, wamefunguliwa, wameokolewa, lakini baadaye zikatembezwa nyaraka na baadhi ya watumishi wa Mungu mapadri kuwatenga wale waumini wao. Kwa nini wameenda pale? Lakini wamepona, wamefunguliwa.
Ndio. Ndio.
Tumeona pia hata baadhi ya ndugu zetu mashehe wengine kina Mazinge nao wanaongea maneno kumkashifu, kumtukana Mwamposa. Sosi ni nini? Ninampongeza sana Shehe Mkuu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kabisa.
Aliniambia hivi wakati nimeandaa iftari ya kuwafuturisha ndugu zangu Waislamu walikuwa 300 na kitu.
300 na
Akasema hivi, kama hatuna sababu sisi Wakristo na Waislamu sisi ni ndugu.
Ni ndugu mmoja.
Kabisa.
Lakini kama wataka mashimo aje kwenye dini yetu, mpeni dawa, mfundisheni aelewe,
Ndio.
Ndio, ndio.
atakuja.
Ndio.
Na mashimo akitaka, sisi twende Wakristo, atueleweshe kimaandiko tuelewe.
Ndio. Atufundishe. Ndio.
Kwa sioni sababu nchi ya Tanzania haina dini.
Ndio.
Na Yesu hakuleta dini, kaleta amani na wokovu.
Ndio. Basi.
Kwa jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, ni waombe sana. Kuna watu lazima mwapuuze. Huyu mtu Cassian, Pascal Cassian ni wa kupuuzwa au kuna jambo gani eh?
Ni kweli. Ni wakupuzwa.
Yaani mimi naona
Ndio.
Unajua penye mizoga, unaambia pale penye kunguru pana mizoga. Na unapoona mahali pamejaa watu, basi hapo mahali pana neema.
Kuna neema.
Unakumbuka kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 7 mstari wa 19.
Ndio.
Nabii Elisha akaenda kwenye mji fulani, ule mji ulikuwa unazaa mapoza kwa sababu ya maji.
Yes.
Lakini Nabii Elisha alipoenda pale akapewa ufunuo na Mungu mwenyewe ya kwamba chukua chumvi na chombo kipya, nenda ukatie ndani yake, na ile nchi itaacha kuzaa mapoza.
Ya maji. Pale.
Kwa hiyo nani mtumishi wa Mungu Mwamposa, haya ni mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe, na hii sio biashara.
Yes.
ndio.
Na kuna watu tayari washapona, walikuja na mapoza ya kila aina. Watu wana kansa, watu wana uvimbe, wana kisukari pale, wameweza kupona. Na kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu anasimamia mafunuo ambayo anapewa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana unaona pale kwake watu wanazidi kuongezeka, watu wanazidi na Mazinga alisema kwamba anashangaa kuona Waislamu wanahama misikitini, wanaenda mahali pale. Jibu ni moja tu. Jibu ni moja tu. Penye uzima lazima watu waende.
Ndio. Upako.
Penye
Ano.
Upako unatafutwa.
upako lazima watu waende. Upako unatafutwa.
Lazima.
Ukisoma Korani tukufu 3:55 inasema yeyote anayemwamini Masihi Isa mwana Mariam amewekwa juu ya wala sio nini wasioamini, na waliomkufuru atafanyaje?
Wasomwamini.
Ataweta wapi? Unataka kusoma hukumuni.
Ataleta hukumuni.
Kwa mimi niseme kwamba watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu wengine, haya ni majira ya kumwamini Kristo.
Kabisa.
Haya ni majira, waacheni Mwamposa afanye kazi yake. Waacheni watumishi wa Mungu wafanye kazi yake. We kama una Mungu kuliko Mwamposa, adhibitike kwako.
Ndio.
Ameandaa mkutano Cassian kule Iringa, tumeona na yeye kule.
Hatujaona mtu hata mmoja hata aliyepona mafua.
Hayupo.
Hamna.
Hayupo.
Anahubiri kwa Iringa kwenye mkutano wake, hakuna mtu hata huyu mmoja aliyepona mafua. Hamna hata mmoja. Mafua hamna.
Unajua Yesu akasema hivi, kama mniamini mimi, basi ziaminini
kazi, kazi, kazi.
Kwa hiyo sisi hatuhitaji maneno, tunataka kazi.
Kazi.
Kama yeye ana Mungu atuoneshe kazi
Kazi zake.
Unajua kingine, watu wanataka uponyaji.
Ndio.
Hawataki bra bra. Watu wameshachoka, wanataka neno.
Watu wanataka matokeo.
Mfano mzuri kwamba
Anakuja na uvimbe. Anakuja na uvimbe, anarudi na uvimbe.
Mfano wa kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kuna watu walianza kumbeza, kumbeza, kumbeza. Mama alitulia tu. Lakini hawakujua kumbe mama kuna namna anataka nyoshe, afungue milango ya kimataifa, wawekezaji waongezeke, watalii waje. Mama kaibuka nini na leo tua. Leo nini?
Leo tua.
Kazi ya mama leo inafanyaje?
Inaonekana.
Wanasiasa wote, wa wapinzani wote wanaanguka na kuinama chini ya miguu ya nani? Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu nini? Hassan. Kwa nini? Wameona kazi zake. Kwa nini? Wameona mwendo wake. Kwa tusiwe sehemu ya kurushana vidole mikono, tuwe sehemu ya kuunga mkono jitihada za watumishi wa Mungu na serikali.
Na mtumishi wa Mungu, wiki iliyoisha kuna mwanangu mmoja yuko pale nani Kilimanjaro mpakani mabisa mwa Kenya pale. Nilikuwa sijajua kwamba kuna watu kule bado walikuwa na shida za maji. Lakini nimeona ile clip kwamba maji yalikuwa yanatoka mara moja kwa wiki na sasa hivi yanatoka mara tano kwa wiki. Maanake mama kashafikisha maji hapa ya kutosha. Mama anazidi kuongeza miundombinu na wale walikuwa na shida ya maji kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mama anafanya kazi na mama hajaacha yale maono ambayo Mheshimiwa Daktari Magufuli aliacha. Bali mama ndo anazidi kwenda viwango vingine kabisa.
Wewe Mama Samia ni moto.
Hatari sana. Moto.
Nafungua kurasa ya binti kumnasa fike kwetu kiumeni. Chukua namba yangu mzee.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?